Mimi nimejiandaa vizuri na ndio maana nimekuja. Ningekuwa sijajiandaa mimi ningewakimbia, sinajijua.
Okay.
Mpaka kufika hapa basi nimejiandaa, niko vizuri na uhakika nitakiwasha sana, tu watu enjoy. Hela show vizuri.
Shikeni mic jamani. Kwa hiyo usingekuwa fit usingetokea kabisa leo.
Mimi nije kujizalilisha tena kwa mwehu.
Hivyo unaweza kufanya hivyo?
Naweza ndio, si najijua mwenyewe akili yangu.
Okay. So
Una kipi cha kumwambia Leonard?
Leonardo, namshukuru kwa kuja kwanza hapa kwa sababu amekuja kujifunza vitu vingi. Jinsi ya kufanya comedy atajifunza siku ya leo.
Lakini anaonekana kama yuko tayari hata kugombana kwa sababu alipita hapa akiwa kifua wazi kabisa.
Sasa mimi nazidi kuambia jamani, miadarati inajionyesha hadharani, baada ya kukemea nyewe mnacheka tena. Tena mnasifia.
Na last kabisa Leonardo alishinda Cheka Tu mwaka majuzi kama sikosei. Kwako wewe hii ni competition kubwa sana ambayo inaangaliwa na Watanzania.
Na mimi nilishinda pia, nilishinda the best comedy challenge.
Okay.
Baada ya Cheka Tu alikuja mashindano ya washindi, yani wababe wote.
Yes.
Nikaendelea pambano moja. Nikawa wa kwanza mimi.
Okay,
Na yeye akiwemo alitoka yeye.
Nayo
Pengine labda Ndaro, labda tulizungumzie hili.
kwa hiyo ulishinda.
Kwa kuja kwa Leonard kuwahi mapema kabisa. Leonard kawahi mapema sana hapa. Unahisi ni kwamba kajipanga sana ama kuna kitu labda amekuja kukifanya ili ukifika pale eh?
Hamna alichokifanya hakuna. Ni basi tu niseme labda ni hana kazi za kufanya zingine, unajua. Yes, sisi wengine tuna vitu vingine tunafanya. Kwa hiyo unamaliza hili jambo na mia hili una mia hili, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna vitu nilikuwa navifanya, nilivyomaliza ndio nimekuja kumalizia na huko.
Pembeni yako naona uko na binti mrembo mzuri sana. Kwa nini Tunda na sio mtu mwingine yote kutangozana naye red carpet?
Tunda rafiki yangu sana.
Kwa hiyo urafiki ndio umefanya wewe umchague yeye kuja naye.
No. Ni rafiki yangu. Hii show ameona ni kubwa akatamani aje kuiona kwa sababu sio mwenyeji sana kwenye hizi show Mlimani. Akaniomba nije naye niwe kama mtu wa kumguide, mimi kama tour guide.
Umekuja kama tour guide.
Yeah.
Tunda, mambo?
Safi.
Mzima. Tunda, pongezi kwanza kwa kuja na Ndaro.
Haya, asante.
Hatukutegemea kukuona. Na Tunda sio mtu wa vitu hivi. Imekuwaje leo?
Leo ndio maana nikatamani, mimi napenda sana comedy. Napenda sana comedy, ndio maana unaona ukaribu wangu na Ndaro ulikuwa mkubwa sana.
Okay.
Oh, alipokuja leo nikaona na hii ya comedy pia inipite tena na leo nikaona hapana. Nikamwambia nipitie tukaja wote.
Kwa amekupitia yeye.
Yeah.
Na outfit ulizozivaa Ndaro ndo amechagua ama? Usiniambie.
Kweli.
Mna ukaribu wa kuchaguliana mpaka nguo?
Sana ni marafiki sana.
Ukaribu wenu ni mzuri sana.
Haufi maneno kwa watu juu ama mwenyewe mnapotangozana saa hizi, haufi maneno.
Na
Na mimi sio mtu wa kuhofia sana maneno.
kama nakumbuka kuna baadhi ya klipu zilikuwa zikionekana kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha Tunda na mtu mmoja. Watu wakawa wanasema Tunda na huyo jamaa wako kwenye mahusiano. Kuja na Ndaro hapa leo, au hisi labda inaweza ikakuvunjia mahusiano yale ya kule? Na aliposti Juma Lokole.
Yale ni sawa, sikili hapa joto jamani.
Jamani hapa joto, sogeni kidogo.
Hapa ni joto, alafu haya maswali tungefanya baada ya Ndaro kuperform kwanza, alafu haya ni marefu, mimi nasikia joto.
Tujibu tu hilo ili tujue. Au hisi labda mahusiano yanaweza kuvunjika kule?
Mahusiano yale
Kule ambapo Juma alipostigi akasema upo kwenye mahusiano penzi zito, na akasema siku sio nyingi tunasubiri ndoa kwa sababu barua
mimi sikuona wala sikuona kweli.
Ndugu yangu, hebu uliza kuhusu show.
na mahali tayari.
Okay, sawa.
Sijaona.
Mimi ningependa
Ngoja tumalizie na Ndaro bana.
Mbona Ndaro kama hili swala
nikuulize,
No,
limekuumiza hivi?
kwa nini umemchagua Ndaro
hebu tuongelee show.
Hili swala halijakuuma?
pia kuleta kwenye show hii na sio Leonardo na watu wengine?
Lakini si kila mtu ana mtu wake ambaye anampenda sana kwenye mimi Ndaro nilikuwa nampenda sana vichekesho vyake na nini.
Ulikuwa unapenda sana vichekesho vyake.
Tusubirie nini humu ndani Ndaro?
Sana. Yeah.
Show, sasa utasubiri nini? Mandazi.
Okay, unawaahidi nini mashabiki zako?
Tuondoke.
Nawaahidi nini? Nawaahidi show nzuri, watu wataenjoy, watacelebrate sababu nimejiandaa muda mrefu sana. Vitisho vilikuwa vingi mitandao, Leonardo anatisha na mimi natisha. Kwa hiyo vitisho visishie kule tu, tuje kujidhalilisha. Kwa kama ulikuwa unatisha kumbe hamna kitu, leo ndio itatambulika humu ndani. Kwa hiyo nimejiandaa vizuri, I'm sure kila mtu ataenjoy aliyeingia humu ndani siku ya leo.
Ndaro, kiupande wako kile kipindi ambacho mlikuwa mnafanya kama ugomvi, mnabishana kati yako wewe na Leonardo, ilikuwa haijakuletea labda mtafaruku kwa mashabiki, kwa sababu mashabiki wanapenda kazi zako, wanapenda kazi za Leonardo. Ilikuwa haijaleta shida labda?
Ilileta wapo walikuwa wananiattack, wana mind na mimi na mind. Yaani mimi mtu akiniattack na mimi namuattack, yani sijai kurudi nyuma.
Kwa nini?
Kwa hiyo na kishamwataki na yeye anaanza kuona kama huyu mbona kama yeye ni cheese kabisa huyu. Inabidi ajirudi tu. Natafuta mwingine ambaye ananiattack, namfuata mimi namfuata DM. Yaani tabia moja, mtu ukiniattack mimi, sawa?
Kwenye comment.
Nitakujibu. Nisipolizika na ku DM. Nikiona haiwezekani natafuta hadi watu wako karibu waliokufollow. Hii ndio mnamjua huyu, nikutafuta hadi ulipo. Kwa hiyo nimejaribu kuzisolve mpaka sasa hivi zinaenda clear kabisa.
Watu wanajiuliza kikofia chako kile, mbona leo hujaja nacho?
Sawa sawa.
Kipo. Kipo na muda wake ukifika mtakiona.
Tutapanda nacho jukwani.
Yeah.
Isije kaa ni kikofia ambacho umekabidhiwa nyumbani.
Tuondoke bwana.
Ushakabidhiwa nyumbani kule kwa ajili ya kufanya nacho kazi.
Hapana, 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 hapana.
Sawa sawa.
Okay, Ndaro tunakadiria kwamba labda inaweza kanisa 7 au saa 8 show ikaisha hapa, au sio? Unapomsindikiza kumrudisha nyumbani, bibia anapokelewa na nani huyu?
Jamani.
Anapokea nani? Sasa mimi nitajua familia yake inampangaje nani nampokea au kila familia inampokeaje?
Tuje kwako bibie. Mida saa 8
Unaenda mwenyewe.
Sasa jamani, mimi ni mtu mzima.
saa 7 unapokurudisha na kupokelewa na
Anaenda mwenyewe, anaenda mwenyewe. Si umempitia wewe, umemfuata nyumbani?
Yes, nitaenda na drop kwake pale, mimi nitaondoka.
Ah, kwa yuko nyumbani kwake. Okay, sawa. Mi nampenda sana Lola. Kuna baadhi ya watu wanazungumzia vitu unavyovifanya kumposti binti yako kwenye mitandao akiwa na labda nguo zile vimini vimini, wanasema kama unamuuza mtoto hivi.
Asante. No, mimi kwanza sio mtu wa kusikiliza watu maneno, nishakwambia kama mwanzo.
Yes.
Kwa hiyo watu maneno yao hawezi kunichagulia system ya kuishi.
Okay.
Kwa hiyo wewe kama unampenda Lola, mfuatilie Lola. Hayo mambo mengine waniachie mimi mama.
Waache kuachia wewe mama. Sawa, mimi niseme asante sana.
Asante.
Haya, bye. Thank you.
Play kwa.
Chena
Play kwa. Naam.
Gadi, toka hapo Uba. Haya Uba, wewe kidogo jamaa hapa. Maliza hapo dakika kidogo tutaondoka.
Luba. Au tafuta kama unamwacha hapo unaenda kutafuta ajue anakuta wapi.
Kija msikita pale
Naingilia. Vitu vyetu hivi mambo ushindi. Ushindi toka zamani mbona?
Red and black.
Yeah. Yeah, toka zamani.
Hiyo ndo Ndaro yupo na Tunda, au sio? Wanaenda kucheka kama kawaida. Kazi ni kucheka tu. Kazi ni kucheka tu.
Mpunga ya competition. Tunapigia
Backstage kwa. Pale nyuma. Nasikia tuende kupigia kule au sio?
hapa. Sababu kule
Basi anytime ule. Ngoja kwa basi.
mashabiki wamesema kuhusiana na mpunga ambao umewekwa wa competition. Wameweka kiasi gani cha pesa?
Mimi sije kushindana, mimi kuja kufanya show watu enjoy, hata sitaki hela. Mimi kuja kuburudisha watu, hela zinatosha nilizo nazo.
Ya kutosha. Okay. Kwa hela ambayo kibinafsi wanawake sasa hivi